Yaani kiukweli mimi naniogopesha sana Gee. Yaani nimejikuta naogopa.
Unaogopa nini tena?
Yule mzee kaniambia maneno mengi sana. Yaani yule mzee kanieleza mambo kibao kuhusu marehemu mama. Sasa mimi najiuliza kwani yule mzee alitujuaje? Kumbe alikuwa rafiki yake mkubwa sana na mama. Na kitu kingine mimi kinachonishangaza kabisa, yaani naona maajabu. Hivi je, una habari kama mama alikuwa na nyumba mbili na mashamba ya korosho?
Nyumba mbili na mashamba ya korosho. Viko wapi sasa hivyo vitu?
Yaani mimi mwenyewe hapo ndo nachanganyikiwa. Na kama mama alikuwa na hizo nyumba mbili na mashamba ya korosho, kwa nini alituficha? Yaani yule mzee kabisa mimi ananiambia, Msomali wewe unafanya hizi kazi lakini hizi sio kazi za kufanya wewe. Nyumba mbili kweli na mashamba ya korosho, leo tunakuja kuhangaika maisha ya hivi. Kwa nini lakini mama alituficha?
Mi yani kwa upande mwingine naona kama alikuwa sawa, maanake akisema kwamba hatuweke wazi hizo mali zipo na ili sekeseke tunalolipitia hapa tusingoambulia kitu. Kwa tumsikilize kwanza huyo mzee kwanza, pengine hivyo vitu yani hatuna uhakika kama vipo au havipo. Kwa tusubirie kwanza tumsikilize kama vitakuwepo. Tushukuru Mungu, kama havitokuwepo kama kututapeli basi.
Ila hakupaswa kufanya hivyo. Hakupaswa kabisa. Yaani siku zote je, unapokuwa na mali haitakiwi kumficha mtu kwa sababu kesho yako hujui. Ila cha kushukuru Mungu, yule mzee kasema atatusaidia kwa kila kitu. Kasema atapambana mali zetu zirudi. Lakini sasa upande mwingine mimi yule mzee kama simwamini ujue.
Sasa ndo uniambie hicho kitu ambacho kinakufanya umuogope, maanake wewe ndo wa kwanza kumwamini, ulimwamini mpaka mwisho.
Yaani kiukweli kwa dunia sasa hivi usimwamini mtu kwa kumwangalia usoni. Yaani wengi uso zao tunaonyesha tunatabasamu ila mioyoni mwao je, ujue ameweka nini. Yule mzee anaweza kawa anasema anataka kutusaidia ila kuna kitu asha target kutoka kwetu. Sijui umeelewa mdogo wangu? Sasa hicho mimi ndo kinazidi kushinda. Yaani hicho ndo kinasababisha mimi naogopa. Je, nahofia sana. Yaani tayari tushapoteza kitu cha thamani katika maisha yetu, tumempoteza mama. Mimi sitaki tena nikupoteze mdogo wangu. Yaani sitaki ukutwe na baa lolote kabisa. Yaani kipindi mimi naongea na yule mzee huwezi amini. Kaingia yule jamaa ambaye alinitapeli mimi mayai.
Kwa hiyo huyo mzee ulimwambia?
Sasa unawezaje kumwambia mtu? Yaani kabisa ni mwanae, wanakaa naye pale afu nimwambie eti mzee huyu mwanao ni tapeli ni hivi na hivi. Unadhani atakuelewa?
Yeye kasema kwamba anataka kutusaidia. Wewe pale pale ungemwambia baba, huyu kijana wako mimi alishawahi kunitapeli. Kama angekuwa anafuga majambazi ndo lazima angemtetea. Kama afugi majambazi angemkanya, ndo tungejua hapo kama yule ni mtu mwema au sio mwema.
Eti eh?
Ndiyo, ungemwambia pale pale na ule kijana hakiwepo. Hata ukienda kusema unaenda kumwambia ukiwa peke yako, anaweza akakwambia kwamba mimi nitaenda kumkanya. Akifika nyumbani kule ataongea naye vizuri, ataisha.
Mwanangu,
Abe mjomba,
mficha maradhi mauti umuumbua. Huu msemo ulikuwa una maana kubwa sana.
unamaanisha nini hapo mjomba? Maana sijaelewa.
Labda nikwambie tu ukweli, ukifanya masiara utawala wako utaondoka katika hii himaya, na hata huyo mume wako utamkosa.
Sasa mjomba, mimi unanisaidiaje? Mjomba, nitazalilika mimi mwanao. Angalie mwanangu bado anaumwa, yupo ndani kalala, sijui tunafanyaje. Kitongoji chote hiki mimi watanionaje mimi? Mjomba, niko chini ya miguu yako mjomba wangu, nisaidie.
Usijali, wewe ni mtoto wa dada yangu, sina budi kukusaidia, lakini pamoja na kukusaidia kwangu, lazima nikwambie ukweli ili ujue kinachoendelea. Usipokuja kujua ukweli, utakosa kila kitu ambacho unachokiona wewe kwako ni cha kwako.
Ni nini hicho?
Haya, inatakiwa ifanyike kazi ili utawala ubaki kwako.
Kaka, nisikilize basi.
Ongea bwana, mimi nakusikiliza. Hivi tabia yako kwa mchana mchana asubuhi afu ongee cha maana utaiacha lini lakini ji? Ah.
Kaka, hivi unajua kama jana mama alikuwa anamwaga dawa mlangoni kwangu na mlangoni kwako? Yaani nimemfuma kwa macho yangu mawili.
Da. Wewe mpuzi, tumeanza kuzoeana vibaya. Alafu sikiliza nikwambie, yaani kukupa nafasi ya kunizoea sana kama kaka yako, usitu ukijisikia kuongea neno lolote unaongea tu unaniambia. Unajua kuna majambo mengine sio kutaniana. Yaani ningejua kama unaniamshia huu upuuzi, nakwambia nisingeachia shuka nikaja kukusikiliza. Hebu kafanya kazi zako zingine.
Kaka, kwa mimi naweza nikakudanganya? Ni serious, jana usiku nimemuona.
Yaani kaka, nilikuwa naogopa. Unajua nilikuwa naogopa. Nilikuwa natamani nikuamshe, sema ule usiku sidhani kama alikuwa amelala, alikuwa anasubiria labda pengine nitakuamsha au sitokuamsha. Yaani nilikuwa naogopa mimi usiku.
Weje, una uhakika na unachokizungumza kweli?
Kaka, ni kweli, sio kwamba nakutania. Ndio tuna utani, ila sio kwa hili kaka. Mama anaturoga.
Sasa mke wangu, mimi natoka. Wacha kwanza nikawajibike. Si unajua tena mambo ya kazi. Tunatakiwa kuwa makini, kazi zenyewe hizi lazima mtu upambane.
Sasa mume wangu, nakusisitiza jambo moja. Yale nilokuambia usisahau.
Kwa hilo wala usio na wasiwasi, mimi nitalifanyia kazi. Na hata hivyo umenifumbua macho. Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea hapa nyumbani. Kwa hiyo nashukuru hata kuniambia hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa makini na watoto, sababu nilikuwa sijui chochote kinachoendelea.
So unaniambia hapo usijali afu baadaye ukafanya ndivyo sivyo. Tutakwazana. Nilikuwa nakwambia toka muda mrefu. Lakini ukaniona mimi sifai sijui nini na wana wakandia wale watoto, lakini umeona mwenyewe.
Sasa nisikilize mdogo wangu, yaani kama kweli unasema umemshuhudia anafanya huo upuuzi aliokuwa anaufanya, tayari hili lishakuwa tatizo humu ndani, na mimi siwezi kukubali kuona jambo mbaya linakutokea wakati uwezo wa kufanya maamuzi tunao. Lazima tufanye maamuzi magumu.
Hatuwezi kufanya maamuzi magumu kaka.
Sasa je, wewe kama unasema kweli umemwona anadhamiria kufanya jambo baya, kwa nini tusimuwahi kabla hajatuwahi? Alafu unasema eti hakuna kuna kufanya maamuzi magumu. Kwa hiyo mimi nikuache wewe uteketee bila sababu za msingi? Hapana. Siwezi kufanya huo ujinga. Nimekwambia mimi kama kaka lazima nitafanya maamuzi magumu. Kwa nini una support tusifanye maamuzi magumu? Kwa nini una support huo ujinga?
Kaka, sisi humu ndani tunakula, tunalala. Haya, tukisema ufanye maamuzi magumu tutaenda wapi? Hatuna mtu yeyote tunayemjua kutusaidia sisi. Ukajitia kiburi kwamba uende ukafanya maamuzi magumu, sisi tutapotea kaka. Bora tutulie kwanza tusikilize.
Sasa kabisa unasema mtu ameona anaweka dawa afu unakwambia tufanye maamuzi magumu. Wewe unasema haiwezekani. Wewe unadhani sisi mwisho?
Je, Msomali? Wa Msomali? Watoto watakuwa wameenda wapi? Kama mayai yapo, wao hawapo. Wameenda wapi?
Mgonjwa anaendeleaje?
Ajambo kidogo, Mungu anasaidia.
Sawa. Kuna mgeni? Karibu.
Sasa hizi.
Huyu ni Dr. Kim. Karibu ndani. Mgonjwa yupo huko.
Medi,
Naam Faza.
nishaongea na yule rafiki yangu, kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Kwa hiyo kesho natakiwa uende kule ukaripoti.
Sawa.
Wewe, ina maana mimi naongea unaona sina maana, wewe unachukua remote unaongeza sauti kule. Lete pumbavu tu akili zake. Medi, ongea na dadako.
Nimeshamwambia sana Faza huyu. Ni siku hizi amezidisha tu michezo, naongea naye sana. Na zaidi mpaka amekuja kuacha tu shule.
Haya tunayoongea yanaweza kawa faida ya kwako katika maisha yako huko mbele. Usione sisi wote wapumbavu hapa. Sasa Medi,
Naam baba.
kesho asubuhi na mapema inatakiwa uende ukaripoti kule. Lakini tafadhali usiende kule ukaharibu.
Ndio baba.
Ukiharibu kule kazini umeutia doa urafiki wetu kati ya mimi na yule bwana.
Nashukuru kwanza mzee wangu kwa kunitafutia kazi. Nilikuwa nataka sana kazi. Maana store yani